Assalamu alaikum, karibuni sana. Leo ni Monday na Monday huwaga ninatengeneza kitu tofauti, niweze kutoa uchafu kwa mwili na pia niweze kupata faida za mimea asili ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa hivyo leo tunatengeneza aloe vera juice, ndimu. Hii ni turmeric, hii ni turmeric, hiyo ni ginger na hii ni gooseberry, ni gooseberry hii, na hii ni hibiscus tea. So naenda kuchanganya, lakini nilikuwa nimesoak already, nilikuwa nimesoak kwa maji. Kwa hivyo tunaenda kutengeneza juice yetu. Haya guys, ndio hii mchanganyiko yangu. Ndio hizi gooseberry, ndio hizi. Hii ni ginger, hii ndio ginger, na hii ni turmeric, na hii ni lemon. So hivi ndio natengeneza, na hii ni aloe vera kama venye mnaona. Sasa ndio nataka kwenda kusaga, alafu juice yangu itakuwa tayari. Kama uko na asali, pure asali unaweza eka, ni nzuri, pamoja na mchanganyiko wa juice ingine. Alafu bado nitaeka hibiscus tea baadaye, mtaona. Guys, gooseberry ni nzuri sana kwa pressure. Yani hizi vitu zote tumetengeneza hapa ni nzuri kwa pressure. Hii aloe vera ni nzuri kwa pressure. Inaitwa nini? Gooseberry ni nzuri kwa pressure, ni nzuri kwa kulower blood sugar, kucontrol sukari inakuwa nzuri, ni nzuri inasaidia nywele yako ina grow vizuri, ni nzuri kwa skin, ni nzuri inasaidia nywele na bado inasaidia skin, ni nzuri na ina benefits nyingi sana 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 sana. Kama utajaribu we mwenyewe utajionea faida yake, na ni nzuri zaidi tena zaidi. So acha nitengeneze juice yetu dakika tu moja, alafu juice inakuwa tayari. So guys, tunasaga, lakini hii aloe vera ni kubwa sana, so itabidi tu dilute na maji. Iko vizuri na sioni haja ya kuichunga. Hakuna haja ya kuichunga kwa sababu mnaona hizi vitu wanga zinakuwa kwa matunda, yani hizo nyama za matunda zinakuanga nzuri sana sana kwa afya, zinakuanga nzuri kabisa, zinakuanga nzuri, but ukitaka unaweza ukachunga, lakini guys, sioni haja mimi ya kuchunga. Hivyo juice yangu ndio hiyo, naongeza maji juu hiyo ni nini kongo sana. Alafu hii ndio hibiscus tea yenye nilikuwa niliwaambia nilisoak kama hii, naongeza hivyo.
Alafu acha tuiweke maji ingine, tuitoe yote. Na hibiscus tea ni nzuri. Hizi vitu zote ni dawa na hazina madhara yoyote. Unakunywa tu kiasi yake. Sasa zile manyama zote zimekuja juu. Ukitaka unaweza ukazichota vizuri kabisa. So ndio hiyo juice. Guys, ndio juice yetu. Hii ni juice powerful sana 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 kabisa. Kama venye nimewaambia, ukitaka kuchunga unaweza ukachunga, na ukitaka kukunywa nazo unaweza ukakunywa nazo. Unaona? Ni juice powerful sana na ina nguvu nyingi sana, hususan kwa wababa. Hii ukigonga glass moja hata hiyo mambo utaona venye hata kupeleka mbio. Kwa hivyo ni nzuri, ni healthy na ina faida nyingi sana. Tukunywe to benefit. Yeah guys, ndio hiyo juice yetu. Yeah guys, sasa ni kugonga kikombe. Hapa kuna kaasali hapa. Hii asali ni pure. Kama unajua kuna asali pure eka, lakini kama uko na shaka na asali usieke. Hii ni asali pure sana sana. Hii asali inakuanga aina nyingi, inategemea nyuki inakula nini na inakumia inapupu nini. Juu either asali ni mavi ya nyuki ama matapiko ya nyuki, ama sana sana ni mavi ya nyuki. So koroga mjuisi wangu ndio huyo. Uniambie kama hautakuwa healthy, si utakuwa healthy. So hii juice tunaikunywa tu polepole na bro. Sisi tunajua umuhimu wa aloe vera, tumegrow na aloe vera. Hiyo asali imeshikana juu ya baridi. Hizo mchanganyiko zote tumeweka hapa ni nzuri pia kwa uso, aging process, hauzeeki haraka, pressure na kuosha damu. Aloe vera inaoshanga damu na inatibu figo na inatoa mawe kwa figo na inakupatia mwanga kwa macho. Bismillah. Ni tamu sana. Mi sijui ni venye juu ya kuzoea madawa. Sisikiangi kitu kali. Aki. Kuna aloe vera, kuna ginger, kuna lemon, kuna bitter, kuna gooseberry na kuna hiyo hibiscus tea. Na unajua hizo vitu zote zina ukali na zina uchacha, zina chacha. So mi sisikiangi. Na pia wakautamka asali kanafanya ladha ingine. Guys, mwanaume kama uko mahali unasumbuliwa, nguvu zinakutatiza juu ya stress, Hii ni powerful. Hata kwa wamama, powerful. Powerful. Nishawaambia faida za aloe vera ni nzuri. Babu yangu alikuwa anatumia kupatia wanaume. Kwanza ulikuwa unaenda nyumbani kwake, lazima ugonge kikombe ndio umwambie shida yako. Lazima ugonge glasi moja. Na ndio mimi nasemanga watu wakikuja kwangu mtakuwa mnapata dawa kama hizi, mkikuja mnakunywa. Na nitakuanga na dawa za couple, dawa za kila aina. So nitakuwa nawapatia dawa kulingana na wewe ni nani. Kama nyinyi ni macouple, kunyweni hii. Mkitoka tu kwangu ni kwenda tu kuzaa. Guys, Ni tamu sana. Tamu sana. Guys, mi nashukuru Mungu kwa sababu napatanga hiyo time ya kwenda nje every month na ninanunua vitu. Kama hizo gooseberry nimenunua, aloe vera mi ndio nilipanda. Hibiscus tea kuna ya Waiguru na kuna yangu nanunuanga, unajua? So mi naendanga, ninanunua na ninatumia. Haki guys, jaribini. Mimi nilikuwa na shida ya mwili, saa hizi sinanga, alhamdulillah. Jitibu. Jitibu matatizo yako na pia uache kuzeeka haraka. Hizi vitu zote tumekunywa zinasaidia. Guys, nywele yangu ni kubwa. Yaani nywele yangu ni kubwa. Ni ile tu siwezi nikawatolea. Siwezi nikawatolea. In fact hata nafaa ni change mitandio. Hizi mitandio ndogo inabidi nakunja nywele, ninaikunja. Nywele yangu ni refu sana na sina nywele yoyote ya grey. Na umri yangu nafaa kuwa nayo. Isipokuwa siku hizi haumei nywele za grey juu ya uzee. Lakini age mates zangu mpaka watu wadogo kunishinda wako nazo. Na ndio nasema mtu azeekangi, mtu ameangi nywele za white cause ni mzee, hata watoto wanamea. Lakini sasa mimi zimekata kabisa. Na kuna kitu huwanga sometimes nikitumia, na hiyo kitu huwanga inazuia nywele za white kutoka. But nywele za white kutoka ni natural, muzitamani. Ndio hata watoto wangu waone sasa mum amezeeka. Unaona? Kama hizo ndio zitanifanya nizeeke. So ukizoea kula hizi vitu za kiasili, kuna vitu, okay, kuna vitu anaongea na mimi, kuna vitu hazitakupata, kuna vitu yani hazitakuja haraka, zitakuja tu wakati wake. Maybe kitambo sikuwa naona mama zetu wakimea nywele za white mapema, sikuwa naona, labda ile ukoo. Lakini watu wengi walikuwa wanamea nywele wakikuwa wakubwa. Lakini siku hizi ukiwa na 30, 25 zako, uko na miaka 20, wewe uko na nywele nyeupe. Kwa hivyo vyakula zenye tunakula zinachangia sana kubadilisha maumbile yetu. Chakula zenye tunakula zinachangia sana kuzeeka kwetu, yani kuna kuja haraka sana. Saa hizi ukiona mtu akishafikisha 27, yani unaona basi huyu amekomaa. Mama zetu walikuwa, yani tulikuwa tunawaona sasa wameanza kuzeeka wakifikisha 50 years. Saa hizi ukiwa na 20 zako 5, kalas, unaonekana wewe ni mtu mzima na ingali bado ndio unafurahia ujana wako. So guys, mbarikiwe na mpone. Kila dawa nikiwatengenezea iwe yenye kuwaponya. Ukishatumia unapona. Na msisahau kusubscribe. Sawa? Barikiwe sana.